Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole kwa sasa hivi bwana anaendelea kukifanya kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, toka jana Juma Lokole anamzungumzia sana au anazungumzia sana kuhusiana na hili bifu ambalo lilitokea baada ya huyu Harmonize kuweza kuzungumza ukweli kwamba ni nini ambacho kilimfanya mpaka yeye akaachana na mwanadada Wolper au Jacqueline Wolper.
Na Wolper.
Kwa hiyo sasa Juma Lokole yeye bwana, kama tunavyofahamu kwamba waga mpendi nani Harmonize.
Harmonize.
Kwa hiyo mara zote utakuta anatetea tu upande mwingine, upande wa Wolper na kumuita kwamba yule mwanaume ambaye yuko naye kwa sasa hivi ambaye Harmonize anadai kwamba alishawahi kuwa katika mahusiano na Wolper kipindi cha zamani, kuanzia zamani sana, yani kuanzia Harmonize bado hajatoka kwenye mahusiano na Wolper, huyo mwanaume ambaye yupo naye sasa hivi Wolper ni mwanaume ambaye alikuwa naye pia katika mahusiano. Kwa alikuwa na Harmonize, alikuwa na huyo Rich Mitindo na wengine. Kwa Juma Lokole anamuita yule Rich Mitindo kwamba kijana handsome mwenye pesa zake mjini. Huyu ndo aliye ambaye kamuumiza nani?
Shamba boy, si shamba boy
Shamba boy. Kwa maana yake yule Harmonize anaonekana kama mtoto fulani hivi wa shamba. Amelizwa na watoto wa mjini.
wa mjini.
Na kweli ukiangalia Harmonize labda ametokea shamba alafu yule jamaa labda akatokea China.
Akatokea Bongo lakini kaenda China kule katika harakati zake za maisha. Hiyo sio kwamba hajatokea China, ametokea ni Mtanzania lakini harakati zake alikuwa anafanyia kule China, ni mpaka sasa hivi naona yupo kwa Wolper.
Okay. So baada ya Juma Lokole kuzungumza hivyo, nadhani huo ujumbe tuweza kukuletea leo hii. Tena ameweza tena kufunguka mambo mengine ambayo kwa kweli yanasikitisha. Kama tunavyofahamu kwamba jana bwana tuweza kukuletea video moja hivi kuhusiana na hali halisi ya Wolper jinsi ambavyo ilikuwa baada ya Harmonize kuwa amezungumza yale maneno.
Yeah.
Yeye tu aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo alisema kwamba anasemaje? Anasema kwamba bye baby, naachwa nyumbani mwenyewe huku naumwa, sema lazima kazi muhimu kupambana mwaya. Akasema love you too much, Rich Mitindo. Unaona? So alikuwa design kama wanaagana na mpenzi wake huyu ambaye yuko naye katika mahusiano, na ndo hali halisi ambavyo ilikuwa yeye pamoja na familia yake au yeye pamoja na huyo mwanaume wake baada ya Harmonize kuwa design kama kamchafua.
Okay.
So Juma Lokole amekuja kuchukua hiyo video ambayo inamuonesha Jacqueline Wolper pamoja na huyo Rich Mitindo kwa anaagana kwamba Rich Mitindo anaenda kazini, Wolper anabaki nyumbani kwa sababu Wolper anaumwa.
Nyumbani. Yeah.
So Juma Lokole akaja akaiposti na kusema kwamba akaweka vimoji fulani vya kucheka tu na kusema nakuja baby Wolper stylish gorodani.
Inamaanisha gorofani eti?
Maana yake pale maanisha labda gorofani au sio?
Gorofani.
Ameandika gorodani. So amekosea, lakini anasema kwamba nakuja baby Wolper stylish gorofani. Muda huu kikao muda wake umefika. Aunty Ezekiel, hatuna habari na mapaka weusi.
Weusi.
Anasema hatuna habari.
Tuna habari na mapaka weusi.
Kwa nani sasa paka mweusi?
Ndio hapo sasa naanza kuulizana sasa mimi na wewe. Maana unajua Juma Lokole bana ana yani anachomfanyia Harmonize sio kitu kizuri. Kwa sababu
Amna, si kwamba labda ni bifu kweli, ni ushabiki.
ni beef, sio beef lakini ni ushabiki. Lakini sasa najiuliza mbona kipindi kile yupo kwa Chibu, mbona alikuwa anamshabikia fresh, akawa muongeage vibaya, yani amuongei kwa nini Harmonize hajui kuimba, Harmonize. Lakini sasa hivi kidogo baada ya jamaa kuja kuwa na lebo yake, ndio jamaa hajui kuimba, lakini zamani kwa mbona ikawa anasifiwa fresh. Lakini ndio vile Harmonize akwambia ukinisema mimi unani boost nafanya kazi kwa bidii.
Harmonize anasema kwamba kipindi cha nyuma kabisa kabla hajaitwa Harmonize alikuwa anaitwa Rajabu. Ndani kwake kulikuwa hakuna hata kebo. Na alikuwa na jinsi moja pamoja na yeboyebo. Lakini kwa sasa hivi Mungu amemjalia anamiliki lebo.
Nimefungua mpaka lebo. Hiyo ni ngoma mpya ya Harmonize bana.
Ngoma mpya Harmonize hiyo bwana.
Yeah.
Baadhi ya mistari anasema kipindi cha zamani alikuwa hana kebo, hana hata kebo ndani kwake. Alikuwa na jinsi moja pamoja na yeboyebo.
Na yebo yebo.
Lakini leo Mungu kamjalia kafungua, anamiliki lebo.
Anamiliki lebo. Hatari sana. Hiyo ni ngoma hatari sana wanatugeza. Ukisikiliza unaweza kutoa machozi. Bonge la ngoma.
So Juma Lokole baada ya kuandika hivyo, Wolper Stylish akaja akamjibu, njoo bebi wangu, nimekumisi sana.
Wakacheka sana.
Kuweka vimoja fulani vya kucheka.
Kwa maana yake naye amefurahia sana hiyo neno aliloandika na nili Juma Lokole.
Si la utani, lakini hatuna habari na paka weusi. Tunaenda kwenye kikao.
Hatuna habari na mapaka weusi.
Weusi Kifanyike.
Kikao lazima kifanyike.
Hatari sana. Akamwambia njoo bebe, afa akacheka.
Alafu akacheka akasema njoo baby.
Hatari
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Wolper Stylish umevuliwa nguo bwana, umalaya kama mbwa koko.
Da, hatari sana. Makini akakausha.
Mwingine anasema kwamba yani huyu Mamilo akanitoka sana siku hizi, atoka toke na Meja Kunta nimemdharau sana ka.
Watu wanawachukiaga, unajua Meja Kunta ni mdogo wa 96, sasa sema 96. Afu akija kuangalia naye Wolper umri wake, afu na watu madogo wanaowachukua ni wadogo sana yani, ila tu si kwa nini. Sielewi kikweli.
Huyu mwingine anasema kwamba Wolper Stylish, du shoga yangu, kama kweli basi punguza kidogo basi.
Apunguze kama ni kweli, yani ndo yale kwamba yupo huku yuko huku yuko huku, anamtaka Chibu, anataka nini, anataka nini. Maana kimambo akwambia yeye sio kama anampenda Diamond labda ana kitu kizuri sana. Mimi ninachopenda pale ni euro. Sababu Pesa.
Pesa.
Unaona siku anatoa mapesa, anatoa land. Naenda basi naingia England natoa pound. Naingia sasa hapa naingia Hispania natoa grach. Yaani hela ambazo hazijulikani ndio kwanza nasikia kwa Mondi ila yeye anazo.
Naingia India.
Naingia India.
Natoa sijui nini.
Natoa sasa hapa naingia hapa Naenda Kenya, naenda kutoa K shilling.
Kenya.
Natoa K shilling sasa hivi. Achana T shilling sasa hivi. Tunaingia sasa hivi. Pesa tu zinafanya watu wajisogeze kwa Mondi.
Kweli. Huyu mwingine anasema kwamba bora ungekaa kimya tu kuliko kumsema sema mwenzako kila siku, wakati unajua kabisa kwamba akiamua kufunguka yako ni aibu.
Ni ya zaidi ya aibu.
Kunaweza kwamba wewe Pastor Lishe unajikurupusha tu lakini roho inakuuma. Kunaweza kwamba unajichekesha uonekane mcheshi
wakati umeshavuliwa nguo. Umeshachafuliwa huku na Konde Boy. Konde Boy.
Huyo anasema kwamba wewe Pastor Lishe, wewe ni mwanamke mzuri lakini una tabia chafu bwana za umaraya.
Sasa wamechukulia vibaya sana sasa hivi yani. Yaani sasa anaanza kuonekana vibaya. Hizo comment anaziona lakini basi tufanyeje? Anaweza akajibu, akijibu tu umejiua.
Mwingine anasema kwamba wewe Pastor Lishe, dozi imekuingia kufa kabisa.
Harmonize kashamua kazi, kashamwanika nje, kashamvua nguo. Hamna namna, kubaliana na hali, sasa nafanyeje?
Kuna mwingine anasema kwamba wewe Pastor Lishe, na hivyo umelipuliwa leo, yapaswa kujichekesha chekesha tu kwa kweli. Unajua kale ka comment kake ameandika njoo baby, alafu akaweka ka emoji fulani kakucheka.
Mpe nafasi.
Kwa watu wanasema design kama kananele, yani design kama anajichekesha ili aonekane mwema.
Anajichekesha tu lakini Mwema wakati yuko shachafuka. Kama lakini nasema watu mambo ya kitambo sana. Achana mambo ya zamani hayo. Ishapita miaka ya nyuma sana huko, kabla hata Harmonize hajawa na lebo, kabla Harmonize hana kiwanja, Harmonize hana gari, Harmonize yani yuko yeye kama yeye, hela anaweka benki tu. Lakini ndio hivyo.
Tayari sana bwana.
Akatokea mdada mmoja akampenda Harmonize, Harmonize akampenda yule mdada. Harmonize hadi akamtungia wimbo umenipendea nini, vitu kama vile mbaya zaidi sina pesa na kosa shilingi 5 kipande, alafu mwisho wa siku anampa ile umenipendea nini, hana do lakini umenipenda. Mwisho wa siku ndio huyo alikuwa anagaramika pesa anatoa.
Sasa manake sasa milioni 30 alafu Harmonize anadai hana pesa.
Alikuwa anaimba pale, sema ule wimbo umenipendea nini kipi mama?
Kumbe ameshatoa milioni
30, ameshatoa milioni 15. Hizo ni hela nyingi ambazo kahitaji alikutoka kwa mkupuo milioni
Maana bado kuna zile ndogo ndogo amemtoa out.
5, milioni 10, milioni 1. Zilikuwa ni nyingi sana hizo. Hizo ndio zilikuwa zinaumiza. Hizo ndio ukaanza kuzipigana zile, najikuta zile ndio ulitumia hela nyingi sana. Zile fungu la milioni 30, milioni 15, milioni ngapi? Ukipiga zile milioni 20 kumpa milioni 7, akaja nikampa milioni 2, na akaja nikampa milioni 7. Yaani unajikuta ni hela nyingi sana, nyingi sana. Kwa ndio hivyo, acha mapenzi, mapenzi yamesala.
Kali sana. Bwana ndo hivyo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.